Just being, first of all, to show the other that we are human.
Tunakutana na Fabian ambaye si jina lake halisi. Anatueleza namna alivyopuuza jipu lililokuwa mguuni mwake.
What I saw is that some small masses started developing on my right foot. Yet I could not really feel anything different, but I was concerned. I could still play soccer. I thought that it was a normal thing that will disappear.
Baada ya kuzunguka na kutafuta matibabu tangu mwaka uliopita, ilibainika anaugua saratani ya ngozi ambayo ni nadra na hutambulika kama cutaneous.
I could not really put sometimes the normal shoes I had because the leg was like a little bit, with all these things, it was uncomfortable to put on shoes. I came, I could only put those which are a little bit bigger.
Hii leo Fabian ana kila sababu ya kutabasamu
That is good and also bad in that.
baada ya madaktari kuthibitisha ugonjwa huo umetoweka, na wito wake ni kuwa watu wanapaswa kuwa makini hasa katika maswala ya afya. Vichochezi vya ugonjwa wa saratani ni vingi.
In the sun exposed areas like a scalp, face, okay, and also any chronic irritation, maybe like even it can occur in the area where it is a burnt skin. It can be painful. It can also present with a pigmentation in the leg or swelling of the legs.
So guys, you're welcome to my live. It's another day.
Upande mwingine ni Douglas Kipkoech,
Tammy is saying, wow, today you're glowing by grace.
mkazi wa Eldoret, ambaye alisimulia safari yake ya kupambana na saratani
To do a talk also to some, other old men who are suffering from cancer. But
kabla ya kuaga dunia miezi miwili iliyopita. Douglas alitumia sana mtandao wa TikTok kuwapa moyo waliougua saratani kama njia moja ya kutoa hamasa ya hali hii ya afya.
And most of them have really, they called back and told me, Douglas, thank you so much. I didn't know that there's a person called dermatology in this life, and they got assisted already.
Douglas Kipkoech alitusimulia yaliyomsibu mwaka 2014, ngozi yake ilipoanza kukauka na kufanya magamba yaliyokuwa yanampa mwasho. Wakati huo alikuwa akitafuta riziki nchini Qatar, lakini hali yake ya afya ilidorora na ikamlazimu afanyiwe upasuaji baada ya kupata uvimbe kichwani.
I had undergone about 15 or 20 surgeries on my head, and it reached a point that my body could not resist or could not accept the condition of Qatar.
Baadaye Douglas alirudi nchini Kenya mwaka 2020 na kugunduliwa na saratani ya ngozi inayotambulika kama cutaneous T-cell lymphoma, na mara tu alipoanza kupata nafuu.
So eager to get better, and so you're desperate, you'll take anything. Sure. So you know what I did in 2021? I didn't go for my session at the hospital. I didn't see my oncology. I didn't see my dermatology. I went for these herbal. So I went for that for about 4 months without taking any medicine, without using any ointment. And that was a nightmare. My skin went back to zero.
Licha ya Douglas Kipkoech kuaga dunia, hadithi yake itakumbukwa na wengi kwa kuwa iliwapa moyo na matumaini kuwa kugunduliwa na saratani siyo mwisho wa maisha.
You guys have seen my story. You guys have listened to my story.
Harriet Chimea, Runinga ya K24.